Ni nguvu na nafasi ya mziki katika ibada. Na ninaposema mziki, siongei tu vinanda hivi, naongea mpaka hiki. Naongea mpaka ile ngoma unayopiga kule nyumbani. Kuna makanisa hayana vyombo vya mziki na hayana umeme, si ndio? Lakini mna ngoma, mna kayamba, si ni kweli? Ni pamoja na hivyo. Kwa hiyo tukisikilizana kwa makini, kuna kitu Bwana atasema na sisi cha tofauti sana leo. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Nimesema jina la Bwana libarikiwe. Twende kwa haraka. Nikupe mambo saba hapa kwa haraka, mambo saba ili tuanze kuutreat vizuri mziki baada ya kuyajua. Mziki ni lugha. Andika namba moja, andika namba moja. Mziki kama lugha ya mawasiliano. Mziki kama lugha ya mawasiliano. Na labda nianze na introduction kidogo kabla tujaanza maelezo. Mziki haukutengenezwa duniani. Mziki ulitengenezwa mbinguni. Aliyeutengeneza mziki ni Mungu mwenyewe. Na alipoutengeneza alikuwa na lengo la kuutengeneza. Lengo la kuutengeneza mziki ilikuwa ni kumwabudu yeye. Basi Mungu alikusudia mziki utumike kumwabudu yeye. Miaka mingi, mamilioni ya miaka kabla ya viumbe vingine kuumbwa, alijitengenezea timu yake ya praise. Alijitengenezea bendi yake ya mziki. Wakati anaitengeneza bendi ile, ilikuwa inatumika wakati anaumba. Kwa hiyo wakati anasema, kwa mfano, wawepo faru, background inatokea utukufu na heshima vyote vyako Bwana. Wastahili. Oh, wastahili. Uliacha enzi, uliacha enzi yako na mamlaka yako mbinguni. Haleluya. Ukashuka
Kutukomboa.
Oh. Yaani hapo amesema tu faru wawepo, background yake inapiga. Nitikieni amen. Maandiko yanaonyesha walianza kufanya hayo long time ago, miaka mingi mno iliyopita. Maana yake Mungu alishajiumbia tayari timu yake ya praise. Music team ilishaandaliwa. Jina la Bwana libarikiwe. Nitikieni amen. Muziki ni lugha inayowasiliana kama zilivyo lugha nyingine zozote zilizoko duniani. Kipare, Kihaya, Kichaga, Kimasai, Kibondei, Kinyaturu, zote hizo kama unavyojua, na muziki unaongea. Kwa nini leo semeni amen? Wakati lugha nyingine zinawasilisha jumbe zao kwa maneno, yaani vitamkwa kama hiki ninachofanya hapa, muziki wenyewe unawasiliana kwa njia kuu mbili. Namba moja, unawasiliana kwa sauti kavu, tunaita ala. Namba mbili, unawasiliana kwa sauti kavu kujumlisha maneno. Unaelewa vizuri? Iko tofauti kubwa sana wakati wa ule ukimya na wakati huu ni tofauti. Hii ni lugha inaongea. Wanaonielewa semeni amina. Sasa hii ni aina ya kwanza ya mawasiliano ambayo ikipigwa ukiwa mahali popote utarespondi, utaitikia. Na kwa bahati mbaya unaweza ukaitikia muziki ambao haukuhusu. Kuna mtu anaelewa anachoongea? Muziki usiofanya nini? Usiokuhusu. Maadamu umesikika. Na unajua sababu ni nini? Wakati tunaumbwa, Mungu alituumba na muziki ndani. Wanaonielewa semeni amen.
Amen.
Alituumba na asili ya mziki ndani. Human being is a musical being. Yaani wewe na mimi ndani yetu kuna vimelea vya mziki. Na ndio maana ukipiga mziki mahali popote utakuvuruga tu, hata kama ni wa Alikiba na wewe ni shemasi, ni mzee wa kanisa. Yaani utajikuta tu kuna kakichwa kamecheza kidogo hivi. Sijui unanielewa? Siku moja nimetoka na familia yangu, tuko mahali tunasubiri msosi unaandaliwa, na kuja kushtuka mke wangu ananiambia unacheza nini? Kumbe nimesha respond kwenye kitu. Spika zinaleta iko siku tutakwenda kwa wazazi wako, penzi maua. Iko siku itakuja kwa wazazi wako, penzi upepo. Nina haja na wewe. Yaani napigwa kitu ya zamani, unajua? Sasa mimi sasa hiyo nanesa tu taratibu pale. Kumbe nakula wimbo wa Chidumule wa miaka 70 na ngapi huko. Yaani miili yetu imetengenezwa ina respondi. Unapanda gari hapo unaelekea Dodoma mjini, uko ndani kule huelewi kinachoendelea, umetulia zako tu. Unashangaa kuna kakitu kanaanza. Unakuja kushtuka baadaye inacheza vinini. Yaani kuna ma CD, kuna maflash. Sasa kwa hiyo muziki ukipiga, yani ni kama vile device na nini, Bluetooth yako iko on. Unanielewa? Ukipita karibu na devices zinazofanana kanatokea tu ka sauti. The Bluetooth has connected successfully. Yaani mimi na wewe, unanielewa unachoongea? Na ndio maana ni makosa makubwa sana. Baba Askofu, tukusanyieni watu hivi kwenye matukio. Wapeni nafasi, wapige praise, wacheze, wasweti, warushe makoti wapi? Pembeni. Yaani watoke hapa. Wasipofanya hivyo watautafuta muziki mwingine huko. Maana ndani muziki umo. Yatengenezwe haya mazingira, watu waje hapa. Yaani nilikuwa nacheka watoto wakati napigwa ile praise hapo, yani waliposema inatosha. Yaani unaona kiu haijaisha. Semeni amen. Kuna mtu ananielewa eh? Tusipowajaza haya ya kanisani, watayatafuta ya barabarani. Unafikiri wanapokuja watu wa fiesta na nani, unafikiri wanaojaza uwanja kina nani? Hawa. Jumapili wanakuja hapo wajifanya watakatifu. Wamekesha huko. Sasa jirani yako useme mwambie kwani uongo? Usisubiri majibu yake. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo muziki unaongea, una lugha yake. Nitikie amina. Nitikie amina. Una uwezo wa kuwasiliana na hisia, maana sisi ni viumbe wa kihisia. Hisia zetu zinaweza zikakutana na muziki zikaponywa. Na muziki haumwathiri mwanadamu tu, unaviathiri viumbe vyote. Unaathiri wanyama, unaathiri ndege, unaathiri mbwa, unamwathiri paka. Ukitaka kukubaliana na mimi, chukua kaspika kadogo, peleka kwenye banda la kuku wa mayai, utashangaa utakavyookota mayai. Naomba niwaambie, nazungumza na wewe sayansi. Chukua mziki, peleka kwenye banda la ng'ombe wa maziwa, angalia tofauti ya maziwa uliokuwa unayapata kabla na baada ya kuweka mziki. Chukua kamziki, spika yako peleka kwenye kibustani chako cha mboga za majani, ona mchicha utakavyonenepa. Muziki. Muziki unawasiliana na una matokeo. Kama ungetaka tafsiri nyepesi ya muziki, mojawapo ya tafsiri za muziki tunasema muziki ni maisha, music is life. Una produce uhai. Itikieni amen. Na ndio maana ukipanda basi kuna muziki unapiga bila kujali ni wa aina gani. Ukipanda majengo marefu yanayohitaji lifti ndani, ukishajifungia tu ndani ya lifti, Tayari muziki unapiga. Maana yake unakusahaulisha kufa. Unaona vizuri? Naomba niwaambie muziki ni kitu cha ajabu sana. Matengenezo ya muziki ni makubwa mno, hayakutengenezwa hapa. Mungu alikuwa na kusudi na muziki. Praise the name of God.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.